Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikukumbushe kitu kizuri na kwa ufupi sana kwa habari ya nguvu iliyopo katika sauti ya mazingira. Nguvu iliyopo katika sauti ya mazingira. Mazingira ambayo tunayo au ambayo tunayaishi, ambayo tunayapitia kila siku, kuna sauti tofauti tofauti ambazo huwa zinakuja mbele yetu. Na kuna sauti ambazo huwa zinainuka kuzuia lile kusudi ambalo Mungu ametuwekea ndani yetu. Na zile sauti huwa zinasimama kama kizuizi cha matamko ya Mungu au makusudi ya Mungu katika maisha yetu. Lakini pia kuna sauti nyingine za mazingira ambazo zinainuka na kututia moyo na kututia nguvu kusogea zaidi katika maisha ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imekuwa nadra sana na imekuwa ni kitu kikubwa na kinatokea kwamba watu wengi wameshindwa kusogea, wamemkufuru sana Mungu, wamemkosea sana Mungu kwa sababu ya sauti ya mazingira. Kuna wakati ambapo Mungu anaweza akawa anasema na wewe au amesema na wewe kwa habari ya maisha yako ya kwamba utafika sehemu fulani, utakuwa mtu fulani. Lakini ukiangalia mazingira ambayo yapo sasa hivi au ambayo unayo, yanaongea mengi sana kwa habari ya kile kitu ambacho Mungu amekizungumza. Na yamkini ile sauti inaweza ikakukosesha au ikaondoa ile imani au ikaondoa ile nguvu ya matamko au makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura 14 kuanzia ule mstari wa 8 mpaka wa 14, nitaweza kusoma kidogo, utasoma, lakini nitasoma mstari ule wa 11 ambapo Biblia inasema kwamba wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kutoka katika nchi ya Misri? Ukiangalia ilikuwa ni kauli za wana wa Israeli baada ya kukutana na hali ambayo hawakuweza kuitarajia kwamba itaweza kutokea. Na ukiangalia wakati walipokuwa wanatazama, walikuwa wanatazama jeshi la Farao ambalo lilikuwa linakuja mbele yao. Lakini hapo ukirudi mstari wa 10 nasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama wa Misri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ukiangalia mazingira ambayo yaliinuka au sauti ya mazingira ambayo iliinuka katikati ya wana wa Israeli ilijenga hofu sana ya kile kitu ambacho Mungu alikifanya kwa habari ya kuwatoa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sauti ambayo iliinuka ya mazingira ndani ya Misri iliwafanya waweze kumkosea Mungu. Na ukiangalia mstari wa 11 anasema, wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Kwa hiyo sauti ya mazingira ambayo ilitokea pale katikati ya wana wa Israeli iliwafanya sana wakawa na maneno kama haya na mengine zaidi, wakaweza kumkufuru Mungu au kumkosea Mungu, na wakakumbuka maisha ya nyuma ambayo walikuwa wanaishi, lakini kimtazamo au kwa hali ya kawaida Mungu yalikuwa hayampendezi. Kitu gani ambacho nataka niseme ya kwamba sauti ya mazingira inaweza kukusaidia sana ukasogea katika maisha yako ya kumtumikia Mungu na ukaongezeka zaidi. Lakini pia sauti ya mazingira inaweza kawa sababu na kikwazo kikubwa sana cha wewe kutosogea popote, na ukaendelea kushuka zaidi na kudidimia zaidi kiroho, na pengine kabisa dunia ikakusahau. Kuwa makini sana na sauti unaoisikia katika mazingira. Sikia sana sauti ambayo inasema ndani yako kwa habari ya kusudio la maisha yako, ambao ni sauti ya Roho Mtakatifu. Ila sauti ya mazingira isiwe na nafasi kwako na katika maisha yako ya kumtafuta Mungu. Mungu akubariki sana.